Tanzania in Indonesia is very well known. When I was young at the junior high school, I always had the question in the exam, who is the president of Tanzania? And we knew all. We can easily answer that. All Indonesian knew it is Mwalimu Julius Nyerere. In Indonesia, Tanzania is very near, very dear.
Na Tanzania inafahamika sana Indonesia.
And that's why Indonesian businessmen also really like to have closer cooperation, collaboration with their counterpart here in Tanzania.
Na hata wafanyabiashara wengi wanapenda kutoka Indonesia na Tanzania kufanya uhusiano wa kibiashara.
As ambassador, my
Kama balozi,
duty is providing the so-called infrastructure
wajibu wangu ni kutoa miundombinu
in relation.
katika mahusiano,
When I said infrastructure, mean I created condition conducive for business to take place.
na ninaposema miundombinu ni mazingira rafiki ya biashara kufanyika.
So what we are doing is making a lot of MOU agreement, yes,
Na tunachokifanya ni kufanya mikataba ya kibiashara,
kind of legal framework
yaani biashara ya kisheria
for the people of both countries to do cooperation.
ya watu wa pande zote mbili waweze kushirikiana.
Yes. And the MOU, the agreement, covers so many things,
Na mikataba hii ya kisheria inatokana na vitu vingi sana kwenye kilimo, kwenye upande wa afya,
including agriculture, health, hospitality, pharmacy,
pamoja na pharmacy,
also in education.
pamoja na elimu.
And by the way, in Tanzania, at least now, there are 300 people who speak Bahasa because they are alumni from the Indonesian university.
Na kwa hapa Tanzania ya kuna watu karibia 300, takriban 300 hapa Tanzania wanaotokea Indonesia.
This year, we are going to accept almost 100 Tanzanian,
Na mwaka huu tutatoa fursa kwa takriban wananchi wa Tanzania 100
giving scholarship to take postgraduate in Indonesia.
kama wanataka kuchukua elimu ya juu ya chuo kikuu.
So I can say that we are going to have another 100 Tanzanian speaking Bahasa.
Na kwa watu hao hao 100 tunatarajia nao waanze kuongea lugha moja ya Indonesia.
Why we are now accepting so many Tanzanian?
Na kwa nini tunapokea Watanzania wengi?
Because we are expecting that by 5 years in advance, we are going so many companies from Indonesia operating here in Tanzania.
Tunatarajia miaka 5 ijayo makampuni mengi ya nchi Indonesia yafanye kazi hapa Tanzania.
I can give you one example. There will be Indonesian company who is investing to build the biggest fertilizer plant in Africa, will be in Mtwara.
Na ukitaka kushuhudia hilo, tunatarajia kiwanda kikubwa sana cha kutengeneza mbolea ambacho kitajengwa Mtwara.
Yes. We will make fertilizer from the raw material that you have, that is LNG, liquid natural gas.
Tutatengeneza mbolea kutoka kwenye malighafi ambazo zipo na kutumia LNG.
Yeah. When our president visited Tanzania, meeting Mama Samia,
Rais wetu alipotembelea Tanzania kukutana na rais wetu Tanzania,
he informed Mama Samia that Indonesia coming here as partner.
alimweleza kwamba Waindonesia watakuja kwetu kama wabia,
Yes. And because of the closeness of our president, as well as our people,
na kutokana na ukaribu wa rais wetu na wenu na wananchi wenyewe,
Indonesia want to share best practice
Indonesia inataka kutoa utendaji kazi mzuri
on how you manage your resources.
kwa namna gani tutafanya vizuri kwenye rasilimali zetu.